Karibuni. Hii ni shule ya msingi Igomelo, kitengo cha elimu maalum, watoto wenye mahitaji maalum. Tuna idadi jumla ya wanafunzi 21 wenye mahitaji maalum tofauti tofauti, ambao tuna viziwi, tuna wenye uoni hafifu, tuna wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, lakini pia tuna wanafunzi ambao wana ulemavu wa viungo na ulemavu wa akili na wengine wenye ulemavu wa akili.
Kwa ufupi kwa hiki ambacho mmeamua kufanya hapa, kwa sababu najua ni utaratibu wenu wa kawaida wa kufanya nini, kurudisha kwa jamii mnapokuwa mmekwenda kucheza mchezo wa ugenini.
Sisi tunawashukuru sana kwa kutupokea sisi viongozi wa Yanga, kwa klabu yetu ya Yanga na kushirikiana na taasisi ya GSM Foundation. Umekuwa ni utaratibu wetu kurejesha kwa jamii pale kila sehemu tunapokuwa tumeenda kwa ajili ya mechi. Haya mambo hayafanyiki Tanzania tu, tumekuwa hata nje ya nchi tunapokuwa tumeenda kushiriki, tumekuwa tunajitolea kurudisha kwa jamii, kwa sababu kama mnavyojua hii ni klabu ya wananchi. Kwa hiyo kile kidogo unachokipata kutoka kwa wananchi na yenyewe inarejesha kwa jamii. Naamini tutakachokitoa tutasogeza kwa pale mlipo na ikawa manufaa kwa vijana hawa, sababu tunaamini hawajapenda kuwa hivi, ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, lakini baadaye wanaweza kukaa sawa inshallah. Asante sana.
Igomelo oye! Igomelo oye! Walimu wetu oye! Wanafunzi oye! Yanga Afrika oye! Skudu Makudubela oye! Aziz Ki oye! Diarra oye! Dickson Job oye! Msheri oye! Baka oye! Nani mwingine nikumbusheni? Eh? Max Nzengeli oye! Yao Yao oye! Mnampenda nani zaidi? Aucho oye! Mudathiri oye! Kibwana oye! Ajo. Bado mimi. Rais oye! Arafat oye! Alex Ngai oye! Hafidh oye! Asanteni sana. Hamjambo? GSM oye! Turudie tena. GSM oye! Asanteni sana. Mama Samia oye! Nimeipenda, turudie. Mama Samia oye! Asanteni sana. Leo Young Africans ndio timu ambayo inawakumbuka watu wake. Sisi tumekuwa timu ambayo ukiachilia mbali burudani tunayotoa uwanjani, lakini tunawakumbuka watoto, tunawakumbuka wakina mama hospitalini, tunawakumbuka wazee katika vituo vya wazee, tunawakumbuka watoto wenye mahitaji maalum. Hii ndiyo culture au hii ndiyo tabia ya wananchi, ya tabia ya klabu ya wananchi ambayo ni Young Africans. Yanga oye!
Leo tumekuja hapa kuwatembelea. Tumekuja hapa kuwatembelea leo, ni siku nzuri, lakini leo tutakuwa tuna mchezo dhidi ya Ihefu tutakaocheza Mbarali, na tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mchezo wetu tuweze kupata matokeo. Semeni amin.
Amina.
Asanteni sana, na siku nyingine tutakapokuja kucheza Ihefu tutawaletea wachezaji hapa shuleni kwenu. Leo kawaida yetu huwa mahali popote tukienda tukifanya tukio kama hili lazima tuje na wachezaji, lakini leo kutokana na ratiba, manake mechi ni saa 10 na sasa hivi tunazungumza ni saa 6 almost, tunaelekea saa 6:30. Kwa hiyo ratiba ya wachezaji kidogo imekuwa ngumu, lakini wakati mwingine tutawaletea. Sawa watoto wazuri? Haya, sema oye! Asanteni sana na kila la heri. Bye bye.
Mimi nashukuru. Basi kwa niaba ya kamati ya shule ya msingi Igomelo, kwa niaba ya walimu wakuu wenzangu kata ya Lugelele, kwa niaba ya walimu wenzangu shule ya msingi Igomelo, nichukue nafasi kushukuru uongozi wa Yanga Taifa, Mheshimiwa Rais Engineer Hersi Said kwa kufika kwenye shule yetu na kutoa hii zawadi kwa watu wetu. Lakini kwa heshima pekee ni ushukuru uongozi wa Yanga mkoa pamoja na uongozi wa Yanga matawi ya Mbarali, kwa maana walikaa wakaona timu yetu inakuja Mbarali, wakachagua kituo pekee cha shule msingi Igomelo kwa ajili kuleta hizi huduma kwa ajili ya watu wetu wenye mahitaji maalum. Kwa moyo wa dhati niseme ili jambo mlifanya ni la msingi na ni jambo kubwa sana. Hata wazazi ambao wametutea watoto wataposikia, na imani kila mzazi kwa imani ya kwake anaweza akaomba dua za kwake, lakini tukumbuke dua hizi zote zinakuja mbele yetu na mbele yenu, basi ndizo ambazo zinaleta chachu ya ushindi kwenye timu yetu. Sisi kwa moyo wa dhati tuseme asante sana kwa hivi zawadi ambazo umetuletea. Tuna imani watoto watazitumia kwa wingi wao na tuna imani watadumu nazo kwa muda mrefu. Mimi kama mwalimu mkuu ni mwananchi hai ambaye na kadi kabisa, na niseme tu mwaka jana wakati mnaanza mchakato wa mabadiliko, mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa kuanzisha tawi la Igawa. Kwa hiyo mmekuja sehemu sahihi na mimi najivunia kwa leo kuja. Asante sana. Mimi naomba kwa maana muendelee na moyo huu popote mnapokwenda, na imani mnakufanya hivi, maana timu yetu inazidi kuchota neema na baraka, na hata mnaweza msitumie nguvu nyingi sana namna kututa ushindi. Mungu atakuwa anajibia katika hili. Yanga oye!
Oye.
Asante sana.
Nawapongeza pia mwalimu, wewe na jopo lako, wewe na tunawapongeza mwalimu mkuu pamoja na walimu wote kwa hiki ambacho mmekifanya. Hawa watoto kuwalea sio jambo dogo. Kwa kweli sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na ujira mwema kwenye hili mnaolifanya unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Amen.
Najua serikali inaweza kuwa na support financially na nini, lakini wito wenu wa kujitoa, Mwenyezi Mungu atawapa baraka pia kwenye hili.
Amen.
Na sisi tunawaombea sana, muendelee kuwa na moyo huu, mzidi kuwahudumia watoto wetu na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asante sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Na ndicho kitu ambacho tunashukuru na kuwapongeza klabu ya Yanga. Kama mmeliona hili la kumsapoti serikali ni jambo moja jema sana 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 sana, kwamba serikali haiwezi kukamilisha vitu vyote, haina kituo kimoja na vituo vingi, lakini kwa klabu ya Yanga mlivyofanya hiki ni kikubwa sana, kitu ambacho tunaomba hata wengine wasiishie tu klabu ya Yanga. Tuna changamoto ziko nyingi tu za watoto wenye mahitaji maalum kwa wilaya ya Mbarali. Hapa hapa mlipofika, kama mlivyoona, kuna shule haina uzio. Hao watoto wetu wana changamoto sana. Anaweza kafika asubuhi, kama hakuna uangalizi uliokamilika, saa 4 humkuti. Lakini kama kuna uzio, ni rahisi kufanya nini? Kumanage. Management yao inakuwa kidogo nzuri.
Kwa hiyo tunawaomba kama inawezekana msishie hapa hapa Yanga. Ni taifa kubwa, timu kubwa, timu ya wananchi, Tanzania ina wananchi. Kwa hiyo tungeomba sana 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 sana. Labda mwenzangu atasema kwa niaba ya mkurugenzi, lakini mimi nasema kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ndiye nahangaikia na hivi vitengo. Mungu awabariki. Asante sana. Nashukuru.
Uongozi wa timu ya Yanga Africans kwa kutoa msaada kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hili nadhani mnakuwa mmeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye jana ameweza kutupatia shilingi milioni 120 kwa ajili ya kujenga ukumbi ambao utasaidia hawa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa Yanga na salamu hizi na kwenda kuzifikisha kwa viongozi wangu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali pamoja na viongozi wengine kwa msaada huu ambaye umetupatia, na pia kwa timu ya Young Africans niombe kwamba msaada huu usiwe mwisho, jambo hili liwe ni endelevu. Kwa kweli nawashukuruni sana.
Binafsi kama mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Igomelo, nipende kushukuru uongozi wa Yanga kupitia kwa Rais Injinia. Binafsi toka wilaya inaumbwa, nafikiri hichi ni kitu cha kwanza sana kwenye wilaya yetu, klabu ya Yanga kuja kukutana na watoto wenye uhitaji. Basi tuwashukuru kipekee, na mimi kama mwenyekiti basi hili naona niliweke katika kumbukumbu zangu za wenyekiti wangu kwa jambo kubwa ambalo limefanywa na viongozi wa Yanga. Basi muendelee na moyo huo, nafikiri na hizi kama alivyosema mwalimu, na hizi ndo baraka zinazoendelea ndani ya uwanja. Basi nisio na maongezi mengi, basi niwashukuru sana uongozi wa Yanga na nawatakia kila laheri katika mchezo wenu wa leo. Asante sana.
Kitu muhimu kama elimu. Sawa? Mmeona shule mnayosoma hii? Hii ni shule ya serikali. Na mimi nimesoma shule ya serikali kama nyinyi. Sijasoma zile shule za wazungu zile. Sawa? Kwenye hatua ya shule ya msingi nimesoma shule ya serikali kama hii. Na leo mimi ni nani? Rais wa nini? Umeona? Yanga waje nikubali tu hivi hivi kirahisi rahisi. Wameona kwamba kuna kitu ambacho kipo. Na hicho kitu sio kingine, ni uwezo. Na uwezo unajengwa na elimu. Sawa? Hauwezi kuwa una uwezo kama huna elimu. Huo ni uongo. Lazima uwe na elimu. Na elimu unaipata wapi? Shuleni kama hapa. Sasa mimi nimepita kwenye hizi shule za serikali kama hii. Sawa? Na baadaye nimefika kwenye level ya juu kabisa ya kuwa engineer. Haina tofauti na hii shule yangu nilosoma, shule ya msingi. Na nimekuwa engineer. Na engineer sio engineer wa kawaida, ni structural engineer, engineer ambaye anaweza kujenga haya majengo ya kisasa, madaraja. Sawa? Kwa hiyo nataka niwape neno la hamasa. Wekeni ataenda mbele. Asiyefaulu hataenda mbele, si ndivyo? Ukitoka hapa ukafanya vizuri darasa la saba, utapata nafasi ya kwenda sekondari. Na darasa la saba ili ufaulu, unatakiwa uanze kufaulu, kutengeneza mazingira mapema ya kuanza kufaulu. Ukiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, unafanya jitihada. Ukifika la saba unafaulu. Ukifaulu, serikali imetengeneza shule za serikali nyingi za sekondari, utachaguliwa kwenda shule ya sekondari, si ndio? Ukitoka hapo ukifanya vizuri unaenda wapi? Form 5, si ndio? Utakwenda form 5. Ukifanya vizuri utakwenda chuo kikuu, si ndivyo? Ukimaliza chuo kikuu hautapata kazi. Sasa wewe uliofika mpaka chuo kikuu unaweza kufananisha na mtu alofeli darasa la saba hapa? Hapana, si ndio? Kwa hiyo iko jitihada ya kufaulu hapa kwenye darasa la saba shule ya msingi. Sawa? Niahidini mtafaulu darasa la saba wote.
Wangapi watafaulu?
Nyosheni mikono wote watakaofaulu darasa la saba. Ambaye hata nyosha mkono maana atafeli huyo. Eh?
Haya, shusheni, shusheni, shusheni.
Ah, shusheni. Kwa hiyo wote tunatakiwa tufaulu darasa la saba, sawa? Tunatakiwa tufaulu darasa la saba, sawa? Haya. Tukifaulu darasa la saba, Mungu atatujalia tutakwenda sekondari, tutafaulu tena sekondari na baadaye chuo kikuu, na baada ya chuo kikuu serikali itatupa ajira, lakini pia tunaweza tukajiajiri wenyewe kutokana na serikali imefungua pia milango ya ajira. Sawa? Hiyo katika sekta binafsi. Kwa mimi nawatakia kila la heri katika masomo yenu. Sawa? Nawapenda sana. Na Yanga oye. He, amwiti Yanga oye.
Yanga oye! Nikisema daima mbele, nyewe mnasema nyuma mwiko. Daima mbele,
Nyuma mwiko.
Daima mbele,
Nyuma mwiko.
Haya, asanteni sana.